Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuona bwana video ya Paula akiwa anacheza na tumbo lake huku akiwa anasikiliza hii ngoma hapa. Ngoma inaitwa Hakuna Matata ya kwake Marioo. Anasema Mashali, my yoyo, my sweet lady, my baby, my yoyo. Haya bwana, haya bwana.
Usinipande wapi?
Anasema usinipande kichwani, my love.
Uko wapi?
Uko wapi? Uko moyoni kwa ndani, my love.
Hakuna nini wamalize?
Anasema hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Haya bwana, kuna matata. Alafu Juma Lokole akaja akasema tutakoma, ndiyo kwanza kaanza, ana picha 30,000. Anasema mpaka ziishe mtakuwa tayari mmeshajuta. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo kafundwa na mama yake azae na Marioo, hata akiachwa aachiwe matumizi au akiachwa kwamba au akiachwa atarudiwa sababu ya mtoto, matumizi ya mtoto yatawaweka mjini tu. Anasema kwamba wanatafuta kila njia ya kula pesa. Kama Paula angelikuwa anafanya kazi kama Nifa, unadhani angezaa mjini? Akili kweli. Yakaja akasema umenena mai wangu, kwa sababu kwamba mimba imejua kumpendeza Paula. Sasa wewe jichanganye, uje upate challenge TikTok ya kutafuta sura yako, kwamba uje utupe challenge TikTok ya kutafuta sura yako halisi. Yakaja akasema Mungu nisamee na dhambi za macho na mdomo. Yakaja akasema mpaka malize kuposti mtoto atakuwa kashaanza shule. Kwa sababu kwamba mficha uchi azai. Hongera sana, maamuzi magumu sana umefanya mdogo wangu, umeweza. Yakaja akasema pia kwamba nimeamini kuwa unaweza ukawa na mwanaume kwenye mahusiano na akakunyanyasa kwa maneno, alafu ukaenda pengine na Mungu akakupa fungu lako. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma, una miaka mingapi? Juu vitu wewe ubambike nazo sio maana gani? Yakaja akasema kwamba kwani hapo ana nini analingishia? Mbona ana ex wangu ana mimba na halingi? Yakaja akasema inshallah anti nishachagua jina aitwe Imran jamani. Anasema awe wa jina la mwanangu. Alafu wote kwamba alafu wote wandengestani. Okay. Yakaja akasema pia kwamba awe tu kwamba awe tu kweli wake, hawachelewi kubeba na mrisho. Jamani sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole nakupa hongera zako, huu mbea hata mtu angekushikia bunduki usingeongea. Yakaja akasema pia kwamba dua ya Diamond Platnumz jamani, why Marioo apate mke mzuri kuliko Diamond. Okay, anasema kwamba dua kwa Diamond jamani, why Marioo apate mke mzuri kuliko Diamond. Yakaja akasema jamani, P-Funk Majani sijui atajisikiaje, rest in peace Kanumba. Yakaja akasema pia kwamba nimependa huyu dada mpaka sio poa. Yakaja akasema pia kwamba hiyo cheni ivue tu baby. Kabisa. Inaweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Yangu nakumbuka iliishia kwenye madirisha ya leba. Kwa sababu kwamba nani hana tumbo, kwamba nani hana tumbo lake, tumbo ni kitu cha kulingia jamani. Yakaja akasema pia kwamba kwani wakifunika matumbo yao hawawezi kurekodi video ya kupiga picha, kila mtu anaona mtumbo wake. Anasema kwamba sijui mnajisikiaje. Mwingine akaja akasema hapa ndio napokubariki tumekuwa kwamba hapa ndio tuna Kubariki tumekuwa, maana bado watu wanajiita mabinti wakati watoto zetu hawa wanazaa. Mungu atunze binti yetu na kutunza uzazi wako. Huyu akaja akasema like mom like daughter, yani mfumo wa maisha umeenda mule mule. Huyu akaja akasema lo, tunda sawa na mti. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke si ndio basi kaa kimya. Kwamba wa mwanamke si ndio basi kaa kimya, kwa sababu kwamba kawaida na kuna ambao wanajidai hawajatembea kwenye mfumo ila wamefanya abortion zaidi ya 6. Huyu akaja akasema ukiwa mwanamke sio kila kitu uongee, kwa sababu kwamba si kwa ubaya, sijui ninyi mnawaza nini. Anasema kwamba kwani ni vibaya jamani kuishi kwenye mfumo wa mzazi wako? Anasema kwamba cha msingi hajatenda dhambi. Yakaja akasema pia kwamba kuolewa lakini ndo kwamba kaolewa lakini au ndo kashika tu. Yakaja akasema mbona Paula ye pua haijavimba, inategemeana na umebeba mimba ya nani jamani. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba filter hiyo mali yangu, kwa sababu kwamba wanawake wote wanaotanuka pua, mie binafsi nina watoto. Anasema kwamba so wanawake wote wanaotanuka pua, mimi binafsi nina watoto watatu wa kiume na sijawahi kutanuka pua wala kufanya weusi ule shingoni. Mimi shida kuvimba miguu tu, huwa kama nina matende, yani hata michirizi ile ya tumbo ya kwenye maziwa sifanyi kabisa. Kwamba na kwenye maziwa sifanyi kabisa, na hisi nategemeana na mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba watoto wa kiume pua kwamba pua huwa pua huwa hazivimbi. Kuvimba mguu, kuvimba miguu, ukiona hivyo jua anayezaliwa ni pisikali. Yakaja akasema kwamba mara pap kafanana na Rayvanny, wewe uogopi?
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.